Kuna sehemu ambapo kuna mtu anakutafuta wewe kwa kila mtu anayekutana naye. Kitu unachokifanya sio kwamba unakifanya too much, bali haujakifanya kwa watu sahihi. Unaweza kushangaa kwa nini watu wengine hawaniamini, hawanielewi, hawaoni namna gani ambavyo ninapambana. Na kuna muda mwingine mpaka unaweza ukaanza kuona like, oh, am I doing too much? Au mimi sifanyi kitu sahihi, au nakosea wapi? Lakini nikwambie ni kwamba mtu wa juu juu hawezi kuelewa ni kitu gani au how deep unaingia na usahihi wako na kufanya mpaka pale utakapokutana na mtu sahihi ambaye atakuelewa in deep kabla hata haujafungua mdomo wako kuelezea ni kwa jinsi gani ambavyo unafanya ama usahihi wa jambo unalolifanya. Kwa mazingira mengine unaweza kusema like, au naposti sana, nafanya kazi kwa bidii, lakini najituma, mbona sioni matokeo, au sipati mtu ambaye anaweza kusponsor kitu ninachofanya, ama kugusa, ama kutia moyo, ama kunishika hatua moja kwenda nyingine, ama kunielewa kile kitu ninachokipresent. Lakini nisikilize, kuna mtu ambaye yupo huko alipo anamuomba Mungu akutane na vision yako wewe ambayo Mungu sasa hivi anaipitisha kwenye mchakato wa kuitengeneza kuwa hiyo vision. Mungu kwa hakika hapotezi muda wala hapotezi watu. Huna haja ya kuweza kubadilisha who you are au vitu unavyoamini ama beliefs ulizonazo kwa kusema unahitaji kuendana na mtu fulani au na watu fulani ama na kundi la watu fulani. Hapana, just be you. Be the best vision of you. Be the best honest vision of you. Keep doing what you're doing at the best. That the moment, the minute umekutana na mtu ambaye anakutafuta, inaweza ikawa ni opportunity, inaweza ikawa ni sponsors, inaweza ikawa ni wateja, inaweza ikawa ni client, anaweza ikawa ni mume, anaweza ikawa ni mke, na atakwambia neno moja tu, sentensi moja kwamba nimekuwa nikizunguka na kuzunguka na kukutafuta dunia nzima, mtu kama wewe. Thank God I met you.